Tunatoa mikopo ya thamani ya milioni 124.5 tena kwa kota ya kwanza. Na kota ya kwanza, nyinyi wananchi wangu wa jimbo la Peramiho, kama mnataka kuelewa, ni miezi mingapi? Mitatu. Yaani ina maana leo tunatoa hii milioni 124.5 kwa miezi mitatu. Ikija miezi mitatu mingine tunaanza kufika milioni 200, ikifika mingine tukifanya vizuri milioni 700. Ndio. Na mwenyekiti hapa ananiambia tunaweza tusifike ndio huko milioni 600, sijui milioni 500, sijui milioni 100 ngapi. Lakini kwa standard hii tuliyoiweka ya milioni 124 ni lazima tu maintain. Tuendelee kushikilia angalau tusishuke zaidi ya hapo. Hebu niambieni wananchi wa jimbo la Peramiho, kwa utaratibu huu tunaenda hizo kota tatu, hiyo kota moja ya pili ya tatu na ya nne, tutakuwa tumechangamsha uchumi wa wananchi wa jimbo la Peramiho, lakini tutakuwa tumetekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika vitu ambavyo alivisema siku alipokuwa na mkutano wa ALAT na viongozi wa halmashauri wote, ni kuhakikisha tunawasaidia Watanzania kupitia mapato ya ndani waweze kukopa mikopo. Na Mheshimiwa Rais alisema mikopo hii isiwe ni mikopo ile viduchu viduchu kama alivyosema Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri. Unamkopesha kikundi 200,000, wako watu 20, watafanya nini? Haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo tunaona hapo mabajaji, tunaona hapo mamashine ya kufyatulia matofali, tunaona mamizinga ya nyuki, tunaona hapo vitu vingine vingi, tuna fedha zenye thamani ambazo zikienda kuingia kwenye vikundi zitakwenda kubadilisha maisha ya wananchi wa jimbo la Peramiho na uchumi. Asante sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Tumeweka utaratibu wa kutenga hizo fedha kwa ajili ya shughuli za mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, lakini pia na miradi mingine yote ya maendeleo kwa asilimia 30 kutoka kwenye asilimia 40.
Utoaji wa mikopo ya 10% kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri, hili ni takwa la kisheria, lakini pia ni agizo la serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba kila halmashauri itenge katika mapato yake ya ndani ya 10% kwa ajili ya kuwezesha wanawake, vijana na makundi ya watu wenye ulemavu kwa mgao ule wa 4-4-2. Nasi kama halmashauri ya wilaya ya Songea tumetekeleza kwa vitendo takwa hilo la kisheria. Halmashauri yetu ya wilaya ya Songea itatoa mikopo kwa vikundi 17. Kati ya vikundi hivyo 17, vikundi 16 ni vikundi vya wanawake, vikundi 6 ni vikundi vya vijana, kikundi kimoja ni cha watu wenye ulemavu.
Taarifa imeeleza jinsi tunavyoshirikiana, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafurahi kuona wananchi wetu, wapiga kura wetu, wakiwemo wanawake wanaogaragara sana kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, leo wanatimiza hatima ya moyo wao.
Mimi niko hapa kwa miaka 5.5 sasa hapa Songea, lakini kwa mara ya kwanza leo halmashauri hii iliyopo katika jimbo lako inakabidhi mikopo yenye thamani kubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote nilipokuwa hapa.